So nilikuwa na stitch customer wangu ama client, tunaitanga client ama customer. So alikuwa ashakunywa dawa, so nilikuwa na stitch ndio sasa tuweze kumweka kwa fridge. So nikishamaliza tu stitching, out of nowhere, and I was actually alone, the door, mlango tu ilifunguka. He, sasa hiyo nayo hiyo siku mimi I was shocked. By the time imalize ifunguke yote, I think nilikuwa nishatoka. Hey, you find people have a lot of different things in them. Kunayo atakuletea kitu akwambie niekee hii azikwe nayo. And some are weird. Ukiangalia kwanza kitu unapewa, kuna zingine hadi una feel eh. Haya, kuna wengine this person has to lay on their left side. Haizi ziko akiwa amekaa hivi, lazima alalishe mkono ya left hivyo. Then kuna wengine, another Cushite group, lazima wavunje mguu. I don't know the meaning, but lazima ati wazee wachache wanakuja hapo na ni wao hufanya hiyo kuvunja. Na to accept hii mambo ya kuandika will, it saves a lot of things.
Will iandikwe mapema.
Me I feel we should start embracing that. Juu kama unajua uko na ploti mahali, uko na watoto, uko na mzee, jipange tu. Kama umeachia watoto, just write it, kuliko ukufe then family members wameanza.
Hello guys, karibu sana ndani ya Tales Family Stories, na leo hii nakukaribisha nikiwa maeneo ni ya Meru County, na leo hii nimesafiri moja kwa moja kutoka Nairobi nikaingia hapa Meru, na hapa mahali ambapo nimeketi mahali ambapo kunaitwa Cool Breeze Funeral Homes. Manze, hewa ya hapa ni safi. Mahali ambapo nimekaa huwezi jua ni morgue. Mimi ni msee mmoja mwenye huogopa morgue, lakini let me be honest with you, this is a very cool place ambapo nimekaa hadi huwezi jua. Hadi venye niliingia sikujua, na nimepitishwa na nikapitishwa na nimefika mahali nimefika. So today nakuleta one of the amazing story. Niko na a very young lady, she's in the age of 24 to 27 there, and anafanya kazi ya yeye ni mortician, and amekuwa akiwatch story zetu na amekuwa akisikia a lot of myths. Amekuwa akisikia vitu vingi wase wakiongea vitu ambavyo leo hii tunataka aweze kututhibitishia, je, ni ukweli ama ni uongo, because alifeel kwamba watu wana exaggerate vitu, watu wana exaggerate vitu, na kuna vitu zingine ambazo inatakana ujue kwamba zipo. Kwanza haswa ikifikia point ya culture, mambo na mtu ametoka sehemu fulani kwa tribe fulani, hizi zipo, na utakuwa ukisikia all of these, utakuwa ukisikia kwa hii episode. Hii episode ni one of the best episode, itakuwa ndefu, and kama mnaweza muhitaji kwenye comment section mtatuambia, na namba yake still nitawaekea tukianza story yake. So today anaitwa Kish. Niko sure kwamba Kish wangi mnamjua pale TikTok. Kish, kuna one of the video ilitrend sana akieka, alikuwa na niseme casket, Casket ambayo alikuwa ameweka zile LED lights zinawaka, then a lot of people kwa comment section walisema vitu mingi sana.
Casket.
So I don't want to talk much. Kitu ambacho utanifanyia as we are going to start, make sure that you subscribe, you like, you comment, and then manze share show watu waweze kulearn something from today story. Ni special edition ambayo tunataka tuweke vitu wazi. So she's here with us. Keti, tulia, usikize. Karibu. Ni aje mama?
Poa sana.
Uko freshi?
Freshi kabisa.
Asanti sana. Kitu cha kwanza, asante sana kuweza kutualika hapa. Tunahitaji
Tunaita Meru Kirachene.
Meru Kirachene.
Kirachene, eh.
Na tuko ndani ya
Cool Breeze Funeral Home.
Alo, watu wangu, tuko ndani ya Funeral Homes, mahali ambapo kila mtu atakuja kupitia, hata kama sio Cool Breeze, kuna kila mtu atakuja pitia hapa. Anyway, mama, kitu cha kwanza, karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Kabla niende sana, do you know you look good?
Thank you.
Unaambiwa hivyo?
Really.
Ati really?
Really. Hii field yetu aki hatunanga hiyo time.
Ai, acha.
Really? Walai, really.
Uko na mtu?
Eh, mtu wako.
Mbona unacheka?
Hey.
Acha tu, it's ni funny.
Ni funny.
Eh, ni funny.
Eh?
Hapo.
Lakini anakuambianga you look good.
Oh, eh.
You look beautiful by the way.
Eh.
Eh?
Thank you so much.
Nashindwa kuna sura nzuri kama hizi wakina Ann Mwangangi, saizi tuko na wewe. Kabla tuendelee sana, niko sure utatufungukia utuambie ni kwa nini ulikam job ya morgue, si ndio?
Eh. Eh.
Kitu cha kwanza, mi mara yangu ya kwanza kufika morgue,
Ah, ala.
nikiingia pale kwa gate, nywele ilikuwa inasimama kwa mwili,
Roho inadunda.
roho inadunda.
Eh.
But today tumeweza kusafiri all the way from the city hadi hapa, naona Cool Breeze imekuwa katikati ya kitu kama msitu. How do we call this msitu yenye iko hapa?
Yeah. Eh, it's called Nkunga.
Ngunga.
Nkunga. Unaisema na ile accent ya Kimeru.
Eh, Ngunga.
Nkunga. Nkunga. Nkunga.
Ngunga.
Nkunga. Eh, eh,
Ngunga. Alright, watu wangu, tuko Ngunga na tuko na mrembo ambaye leo hii tunataka utuambie, you know, people have umekuwa ukiona show zangu for some time, eh?
eh. Yeah.
Umekuwa ukifuatilia for some time.
Yeah.
People have different views ama watu wana mafikirio tofauti sana kuhusiana na morgue, na kuna vitu mingi ambazo umeweza kusikia kwa show yangu watu wakiweza kuongelelea sana.
Eh,
So ndio posa nikaamua today we do your story, you tell us a little bit about mambo na morgue, okay?
it's okay.
So before we start, nataka kwa mtu ambaye anakutazama for now, nataka utuambie jina kamili ni nani, we ni mzaliwa wa wapi, alafu from there mimi kuna maswali inaniwasha, kuna vitu zinaniwasha.
Eh. Sawa sawa. So majina yangu ni Faith Mukiri Kimathi, aka Kish Meru Mortician. Hiyo ndio jina natambulika nayo sana.
Yeah.
So nimezaliwa hapa Timau, Meru County.
Okay.
Nikasomea Meru, then nikaenda Nairobi, nikarudi Meru tena. So basically niko vicinity ya Meru.
Okay.
Yeah.
Wow, kuna video ulifanya ikatrend sana, jeneza ikimulika zile LED, zile LED lights na ilitrend sana.
Yeah. Eh, eh, sana.
Anyway, before tuende hapo, nini ilikuinspire kufanya kazi ya morgue by the way?
Eh. Basically ningesema I was inspired by Anne Mwangangi.
Hello.
Yeah. She's actually my mentor. I love her. Nilianza kumwatch kwa interviews. That's why I love interviews so much. 'Cause nilikuwa na watch your clip, it can inspire, then I started pia. So my inspiration started from Anne Mwangangi and some other issues.
Okay. And some other issues.
Issues, ehe.
Watu wangu, mkisikia some other issues, tunaweza tamani kujua which kind of issues, lakini ni sawa.
Ehe.
So mama, ulijikutaje Cool Breeze siku ya kwanza ukikuja?
Eh.
Ilikuwa ni Cool Breeze ulianzia ama ulianzia wapi?
Okay, nilianza in a different place. Nikianza hii journey ya mortuary, actually sikuwa najua kuna course kama mortuary science. So I was at home and it was actually on my birthday, I think 2 years ago. So I went, took myself to a, kuna mortuary iko bado still within Meru County, hapo ndipo nilienda and nikaamua kuvolunteer. So I volunteered there for 2 months, then I felt ni kitu naweza fanya. Nikafanya research yangu, nikajua all about mortuary science, then I applied shule.
You applied shule.
Eh,
Is it ni kitu yenye uligrow ukijua ukiwish siku moja like unaweza taka kufanya kazi ya kuwa mortician?
Actually my dream was to be a nurse. Vile tunasemanga unaanzanga kuwa surgeon, daktari, then unaenda nurse. But I really wanted a nursing course. It was my dream all along. But sasa kidogo after kumaliza form 4, kuna zile points obvious za nursing ulikuwa unahata, so nikagivia up hapo.
Okay.
So I actually went and did ICT hapa tu Meru Polytechnic. Then nikakaa home kidogo jobless, and that's when I chose to do mortuary science.
Mortuary science. Okay, now siku ya kwanza kufanya ni is it stitching?
Ehe.
Okay, nataka utueleze kidogo kabla tuweze kufanya siku ya kwanza.
Eh.
Process ya mtu kuletwa morgue huwa inaanzia wapi? Mtu ameletwa, like saizi mko hapa na kuna msitu around, okay?
Eh.
Na hii msitu iko na elephants.
Ehe.
So tuseme mtu amegongwa na elephant akapass.
Eh.
How do you go about it? Ameletwa.
So process ya kwanza ina depend, kunao kufia hospitali, kunao kufia kama nyumbani. So tuchukue scenario mtu amekufia tu nyumbani. First thing first, lazima uende police station. You have to report, upewe OB. In any morgue institution, huwezi receive mwili hivyo tu ovyo ovyo. You either have the burial permit ama pia OB. Na essence ya hiyo OB, you have to go to a hospital, to kama hospitali, daktari akuconfirmia huyo mtu ameenda. So after that sasa ndio una proceed mortuary.
Haya, turudi nyuma sasa. Siku yako ya kwanza kufanya kupokea mwili ile mpaka ku make sure kwamba iko finally imewekwa mahali inahitajika. Nataka utupe experience ilikuwaje, because remember this is not, it was not passion at first.
It was passionate.
How was it?
I would say siku yangu ya kwanza ilikuwa scary. Hey. Juu the day I chose to volunteer, around saa 8 tuka receive mwili. So the body was covered in a body bag. And tukifungua mwili, because we were around like three of us, two guys and I was the only girl. Kufungua mwili, ilikuwa mwili ya mtu alikuwa ametupwa kwa mto for like 2 weeks. So you can imagine the skin haikuwa inakaa kama hii yetu. Ilikuwa tu scary. Ah, ah, hiyo nayo it was scary.
Ulifeel sometime maybe ku give up kidogo, mazee imeletwa inakaa design fulani?
Juu mi I think after hiyo siku nilifeel, ah, ama tu niachane na hii. Maybe it's not part of my calling, juu I didn't sleep and actual eating ilikuwa shida, kukula ilikuwa shida, and then anything ninge smell huko nje nilikuwa na ile small smell ya morgue, so it was hard kuadapt.
Enyewe umeleta swali ambalo kila mtu huuliza na ni swali ambalo liko common sana. Leo tunafanya tu interview ambayo ni pod, tunataka maswali majibu, maswali majibu. Ah, huwa wanasema kwamba ukitema mate ukiwa morgue, hii nimetoka kwa ile yenye umesema, ukitema mate ukiwa morgue, wanasema kwamba ile harufu itakufata sana. Ni ukweli ama ni
Okay, nimeona hiyo kitu ikisemwa sana hata kwa social media, but kivyangu sijui, siwezi sema ukitema mate itakufuata, but kuna kale ka smell. I think kwa any beginner anaweza sema on your first days kuna ile smell. Sasa kama sahii siwezi feel ati any, sahii I'm used to it, but kuna kale ka smell na ina dependingi sasa na the funeral home.
Lakini tuseme, tuambie ukweli, ni ukweli wewe tu venye unaona ni ukweli. Kwa mtu kama mimi ambaye leo hii nimefika nifanye hivyo, ni ukweli itashinda ikinisumbua?
Ah, hapana. I think tu ni myths.
Okay, let's start with myth the way you've said. Kuna myth inasemekana kwamba nyinyi huvuta bangi. Is it true?
I'll say it's false, sababu sahii watu wanaenda shule, you get trained, si unaamka tu unaenda tu kazi, but back then obviously ilikuanga hivyo, asema ule mwenye anasikia anaweza, ako na hiyo strength, anaweza ingia, but for now it's a bit different. You go to school, you study, you are taught how to handle different issues, so system ya shule ni tofauti.
Do you want to tell us that everybody mwenye anafanya morgue wote wamesoma?
Okay, hapana, but tunaenda tukievolve. Vile tulikuwa maybe 5 years ago sio vile tuko sahii. Sahii I'd say watu wengi wanafanya mortuary science, wanasoma, so sahii currently in the current world watu wameifanya as a course.
As a course. Okay. Mimi nataka kujua situation yako ya relationship. Nataka utuambie. I'm sure you've been this work you've worked for how long?
I'll say this is my fourth year sasa. This is my fourth year.
Oh, your fourth year.
Hii mwaka ikiisha itakuwa yangu ya nne.
Ya nne. Have you been umekuwa in relationship? Nataka utupe challenges ambazo umepitia in relationship ama watu kuku accept. Hebu tell us a bit of your story, both relationship, family, family yako, friends. How do people, let's start with friends. How do people take it when you tell them I'm working in a morgue?
Hey, hapo na hapo It's a whole elephant. So I remember before nifanye hii mambo ya mortuary science, I was in a stable relationship. Nikisema stable ni ile tulipatana tukapendana na tukaamua tufanye maisha pamoja. But time nilifeel kwenda hii path ya mortuary science, of course nilikuwa nimeinform partner wangu and he was aware. But somewhere along alifeel and he refused completely. So I had two choices. It's either I keep the relationship ama niachane na mortuary science. But na mimi hapo nikaamua passion any day, anytime. So that's why I'm here. But it's really hard for people to accept. And then it comes with a lot of stigma. For example, the friends I had that time, siwezi kuambia ni the current friends niko nao because hiyo process, you find someone anakuambia, "Oh, sasa atatua ndio apate customer." It's ni ngumu kutoa kwa ka stigma hiyo face. I think any mortician can attest. It's really hard.
It's really hard.
Yeah.
What about family?
Hey, family pia it's hard because when I remember when I went to tell my parents nataka kufanya mortuary science, my mama aliniuliza, "Hakuna kitu kingine kabisa unaweza fanya?" Because for any parent to accept hii ni course na vile watu huisema kukaa na maiti, so kwao haisound kama kitu something nice ama something worth doing. So it was hard at first, but that's why nilikwambia nilifanya volunteering and I really felt hii ni kitu naweza fanya and I'm willing to go this journey. So hata by the time nilikuwa nawaambia, I was already, nilikuwa nisha make up my mind. But for my dad it took a lot of time to him to accept. I think amekuja ku accept juzi juzi tu.
Halo.
Yeah. He really felt Kabisa kabisa.
Alikuwa amekataa? Alikuwa anakushow?
Ai, hiyo anasema tu haileti shangwe. Then kuna hii stigma ya watu kuambiana mtoto wa nani anafanya. For example, mtoto wa nani ni nurse, ni daktari, oh, ni mwalimu, anakaanga mochari. So akisema anakaanga mochari haikuji vizuri, unaona? I think ni sababu ya the past, how people view this.
Tuliibeba kutoka kitambo kwamba ukifanya morgue, wewe ni mtu, you know, what can I put? Hebu watu wangu pale kwa comment section, hebu tueleze kitambo ulikuwa na vitu gani ulikuwa unafikiria kuhusiana mambo na morgue pale kwenye comment section, tuambieni ndio tuweze kujua, alafu maswali zianze kukam. Na maswali zianze kukam pale kwa comment section. Niko sure kwamba yeye pia mwenyewe atakuwa akiwajibu, kuna zile uliza vitu ambazo ni legit, vitu ambavyo unaweza taka more kujua pale kwenye comment section. Okay, now I'm sure watu watauliza, wewe ukitoka job, umefika home usiku, wewe unalalanga vizuri, unaamka tu vizuri, like hizo picha, unajua mimi nikiwa mmoja wao, niko na kale ka stigma, niseme ni stigma ile ya like nikienda morgue I can just tell, like me, day ya mamangu wakati alipass, nilifika in entry ya morgue, kabla niingie nilifaint and nikaambiwa mimi siwezi ingia morgue, something of that sort. For you, unakuanga na like ukifika home kagiza kako ama unapita mahali kwa giza, unakuanga na ile nywele inasimama?
Ningesema hapana. Yani my life is just normal. Ni ile tu watu wako na kale ka narrative, but mimi nafanya tu kila kitu normally. Natoka kazi, I go home, relax, nafanya my other extra activities kawaida tu.
Eh?
Eh, kawaida tu.
Mimi nitakuchimba.
Eh.
Boyfriend wako hajai kuambia usiku, "Okay babe," yeye hukuita babe, si ndio?
Eh.
Eh, si ndio? Mkuu, nakushukuru mahali uko. Naweza taka pia ya kumfanya interview atueleze dating a mortician iko aje. Kuna siku ashai kuambia, "Babe, siko poa, naona na feel nimeota"?
Hapana. So naweza sema vile tunaenda tukiendelea, hiyo narrative ina change, and I think naweza sema hii world ya Gen Z it's a bit tofauti, haina ile inakuja tu iki change. So for example, vile we met na nikamwambia nafanya mortuary science na nikamweleza kuna kuanga hivi na hivi, I think he accepted me naturally. But the first few relationships before then, he, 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 he. Unapatana na mtu Mnaongea vizuri, mnaenda date, several dates, but the moment namwambia nafanya mortuary science, ananiambia, "Hii mama, mm-mm, mm-mm."
Anakutoka.
Kabisa.
Umetokwa na wasee?
Eh, wengi, si mmoja. Wanaku approach vizuri, but ikifika ni mambo na mortuary ana feel ah ah. Mm-mm. But na pia kuna mwingine mwenye nilikuwa nimeanza relationship na yeye, ile tu talking stage, so akaniambia tu, "Mi ningependa tu uache hii kazi, nitakuwekea biashara." Yaani hiyo ndio ofa alikuwa nayo kunipea, "Acha tu hii kazi mama, nitakuwekea biashara na nitakuweka." But personally, because I feel I have a lot to do. Napenda kuserve, it's in me, it's passion, na nikiserve na feel nikiwa satisfied, so.
It's job like any other job.
Exactly.
Ni job yenye unaweza taka mtoto wako pia maybe akifeel anaweza fanya. Tuende kazi sasa. Kuna siku, and just be honest with us, because kuna vitu sisi tunataka kujua sana, eh? Kuna siku ushajipata uko okay, let me say like challenges, eh, ambazo umepitia kwa hii kazi. Kuna challenge yenye ushaipitia mpaka sometimes huwa you like inakupitanga kidogo, unashtuka, lakini unarudi normal? Tell us the experience maybe.
I'd say there's a day we were actually so busy. Hiyo siku I had like two autopsy. Tulikuwa na postmortem. So tumemaliza postmortem ya kwanza, nimefanya stitching, tume clean up the deceased, tumempreserve. So tulikuwa na ingine. And I remember hiyo ingine, it was a young person who had just committed suicide. So then after hapo naona Land Cruiser inakuja. And na ukiona Land Cruiser you can always expect anything. Either murder case, suicide, mtu ameokotwa mahali kama hii forest yetu, mtu amepata amejinyonga kwa huko, so you expect such issues. So normally mi navaa gloves, tunaenda tu kutoa mwili vile tumezoea. So askari anatuambia, "Hapana, hii ya leo iko tofauti." Ah, so mi namwambia labda huyu ni mgeni, hajui vile tunafanyanga. So tu kwenda tu kufunua mwili, hey, what I so shocked me. Ah, hiyo nayo I actually had to rethink. Nikajiuliza, we, hii nayo nitaweza kweli? 'Cause the body was, ilikuwa imekaa forest I think 5 days and it was a suicide case. So alikuwa amejiua, akakuwa reported missing. So hiyo mwili, it was attacked obvious by the animals. Hakuwa na some parts of the body like the leg, the hand, and then part fulani ya uso ilikuwa pia imekuliwa. So tulikuwa tunaona tu the skulls. And then the body was full of worms. So unajua zile worms hizo, so zimejaa everywhere kwa gari hapo tu, kwa hiyo nini ya gari ziko hapo all over. Pia sasa askari wanatoroka, sasa ni sisi wanatuachia hiyo mess. And I remember hiyo time tulikuwa na, I had students, so pia wao waliona waka freeze, na sasa pia mimi nimeona ikanifeel, ah, but niling'ang'ana, niling'ang'ana, but that night I felt, hey, ah, ah, hiyo nayo naweza sema ndio ilinimaliza kabisa, eh.
Ilikuhit, eh? Kumbe pia nyinyi mnahitiwa. Which is okay, hata kama uko strong, we are human being. Sisi wote tuko na feelings. Ni vitu gani ambazo maybe ukiwa at work huwa inakushtua mpaka una break? Same to me, I do these sad stories, but kuna time huwa zinani break. Ni ukiwa job, ni vitu kama aina gani ambazo zo huku break mpaka unapata like hiyo siku haujakuwa fiti?
I'd say kuna several cases, for example za watoto nazo naturally too they are so sad sababu it's a young baby, huyu hata hajaishi maisha, then to console the parents haikuangi rahisi. Then kuna hii category ingine when a young person loses, for example kama guardian, hiyo nayo inakuanga a bit traumatizing. Ameacha watoto, they are still young, then you see them hapo wanalia wote, wanakuambia, "Tuamshie baba, tuamshie baba." It's hiyo nayo ina feelingi. Hey, kuna time najieka kwa kona, najipanguza machozi, then I go back, sababu they ask you a lot of questions, you have nothing to tell them, and this person is already gone. So no matter how you cry, as in, inakuanga tu ni hard. Then another category naweza sema ni these people who die before, for example on the, alikuwa amalizie kitu afikie ingine. For example alikuwa anafanya, for example alikuwa anasomea daktari, the moment tu anamaliza graduate, Anakufia hapo. So you can imagine familia ilikuwa imeinvest, mtoto wao amesoma na wako hapo wanangoja kuona the returns, then the young person dies. Hiyo nayo inakuanga so heartbreaking. Juu how do you tell ama how do you comfort this mother amelose mtoto, amefanya all in her kusomesha huyo mtoto, then amekufa the last minute? It's painful.
It's painful.
Painful, painful sana.
Oh.
For them to actually accept hiyo, it's not easy. It's not.
Naam. Hey, aki mimi maswali ni mingi. Leo nitakuuliza vitu. Kuna situation tuliona TikTok ikitrend sana. Kuna tulikuona ukieka mwili kwa jeneza ilikuwa imekuwa LED like na ili trend sana that video, mpaka saizi bado ina trend.
It's actually trending.
What happened? Tell us.
So I remember when this client came, when alikuwa amelose actually the parent. So alikam, we did the normal registration, admission, then tukamwelezea the other services that we do offer kama Cool Breeze. So we have the coffin ama the casket package, we have the flowers and the hearse services. So it's a person mwenye alikuwa anapenda mzazi wake. So akatuambia, "For my mom I want it done differently." So nikamsikiza, nikamsikiza, na kulingana vile alikuwa anaongea, I knew hakuwa anataka just the normal, kama the normal coffin tu hizo, hakuwa anataka hiyo. So he told me the mother was alikuwa mtu special kwake, so he wanted something that would be a bit different. So he actually is the one who came up with that idea. So akaniambia, na tukiweka zile stuff huwa zinawakawaka hizo LED, inaweza make sense. Tuka brainstorm hapo tu na yeye, nikamwambia hizi waya zinaweza pitia hapo chini ama zikuwe ndani ya casket. He actually wanted ikuwe ndani ya casket, watu wakiview waone inawakawaka. But pia mimi nikamwambia tukiweka huku kwa hizi edges ya casket it will be more, itatokea tu vizuri yani. So we actually did a trial, tukatafuta, tukafunga vizuri, tukaona vile itatokea. So he actually bought them, tukachukua the coffin, oh, yake ilikuwa casket, not coffin. Tukachukua the casket, tukafanya na fundi, so we installed it yote ndani, kuna waya ilikuwa inapitia ndani na zingine nje. So alafu tukaweka switch, so ukiweka switch inawaka, so that ilikuwa inawaka different colors, and that's how he wanted it. So the whole service, the casket ilikuwa inawaka, na hata akiteremshwa chini alienda akiwaka. Hivyo ndivyo alikuwa anataka.
Watu hawakukwambia, "Hey mama"? Because I saw the video, people had like hapo kwa comment section watu walikuwa wanakuambiaje? Juu mimi mahali nimezaliwa, umeona juzi kitu ikifanyika wakasema tochi inamulika na ikimaliza. You saw that?
I saw that comment.
You saw that? Okay. Wanasema kwamba kuna community in Kenya, sitataja, wanasema kwamba mtu akifanyiwa kitu fulani wanamwekea tochi na ile tochi itawaka, the time hiyo tochi itazima, kuna kitu itafanyika kwa wale watu ambao walimmaliza.
True.
So kwenye comment section watu walikuambia vitu kama gani?
Hey.
Because hizi LED alienda chini zikiwaka.
Alikuwa anataka zikuwe on all throughout, zikuwe on through the service, the viewing, kila time. So hadi time ya kufanya tukilower zilikuwa still on. Yani hiyo ndio ilikuwa wish yake na lazima tunge fulfill.
Watu walikuambia nini? Watu walikuwa wanakuambia nini?
Watu walikuwa comment section, I think more than 12,000 comments. Oh, huyu anajisikia kwa quiver. Tarumbeta ikilia huyu hatasikia. Yeah, sema nataka kama hii, kama hii exactly, unaweza deliver. Hizo comments nazo ni mingi.
Eh? So does it mean wewe mtu akitaka kucustomize venye anataka ndio utamfanyia?
Hizo Yeah, it's actually allowed. I think at this era tunafaa tuache watu wafanye vile wanataka. 'Cause pia tunasonga, si ile ya kitambo you just bought a normal coffin unateremsha. Ah ah. Akitaka, I think in the next 5 years tutakuwa kama Ghana. Unaona vile Ghana wanafanyanga?
Ya wanaomboleza watu wao. Mwingine kama alikuwa anaendesha pikipiki, anakalishwa kwa pikipiki. Kama alikuwa footballer, anasimamishwa anaekewa ball chini.
Exactly. So naona polepole tunaenda tukiembrace hiyo as time comes by. And I think utakuwa hapa witness maybe in the next 10 years, because the world is changing.
That is where we are heading.
We actually heading there.
Hii ni kuimpress watu wetu wenye wamepass, at least ati kumkumbuka vizuri na kitu ambacho alikuwa anafanya.
Exactly.
So let's say it's you.
Sorry to say, eh? Sorry to say.
Hiyo nayo umenipata off guard.
Sorry to say. Wewe yako unataka ifanywe aje? Sorry, hii ni discussion tuko, hii ni pod. This is a podcast we are doing.
Ni pod. Enyewe sijafikiria hiyo, lakini I think kitu tu ita come up. Ita come up.
Kitu ita come up. Juu sisi ni nje yetu sisi wote.
Exactly.
Hatuwezi jificha.
Hatuwezi avoid.
Okay. Kuna comment imekuja, inasema kuna siku ambayo ilikuwa scary to you. Ushaipatana na siku scary in your life, on duty of work? Maybe?
Yeah, nishaikuwa na siku scary. I remember hiyo time ilikuwa night shift na ilikuwa jioni.
Hey, hello.
It was just a normal day kama kawaida. So nilikuwa na stitch customer wangu ama client, tunaitanga client ama customer. So alikuwa ashakunywa dawa, so nilikuwa na stitch. Ndio sasa tuweze kumweka kwa fridge. So nikishamaliza tu stitching, out of nowhere, and I was actually alone, the door, mlango tu ilifunguka. He, sasa hiyo nayo hiyo siku mimi I was shocked. By the time imalize ifunguke yote, I think nilikuwa nishatoka. Ilibidi niende niketi ni rewind nione what just happened. But kuangalia kuna window sikuwa nimefunga. So I think upepo tu ilikam, mlango ikafunguka.
Ai. Watu wangu hapo comment section anatuambia dirisha ndio ilikuwa imefunguka ikapush ile impact ya inakuanga kitu kama pressure ile, kama hujafunga mlango ya nyuma Ya mbele, ukifunga ya mbele, ya nyuma unasikianga ikiwa na ka impact fulani, ama dirisha inaingiza ile upepo kidogo, utasikia ina push, lakini kuna mtu haezi amini hivyo.
Ikafunguka. Ah, it was actually the But then nilishtuka, nikajiambia leo leo nimepatikana juu I just ran out mbio.
Because hata wewe mwenyewe ulishtuka.
But kuja kuangalia baadaye after nimetulia, I realized ni dirisha sikuwa nimefunga.
Ukarudi?
I had to check the CCTV ndio nikaona, ah, kumbe ni dirisha.
Tunaongea usiku ya saa ngapi?
It was around 7 to 8 hapo.
Hiyo ni usiku, giza iko. Ukarudi?
Ukarudi na you can imagine kuko ni silent, hakuna kitu inaongea. So maybe the only sound nasikia ni maybe footsteps zangu nikitembea.
Na machine?
Na machine sasa sikuwa nimewasha hiyo time. Nilikuwa nangoja nimweke ndani then niwashe.
Lakini siku na hizi mili zingine?
Ah, nilikuwa na stitch ya mwisho sasa ndio nimweke ndani. Ndio sasa alale.
Do you have specific time ya kuingia morgue kufanya job?
Nope. Time we are actually busy, unaweza ingia morgue anytime. Kwa time unaweza pata nimeamka saa 7, nikaenda nikawaeka dawa, ndio by the time nafika asubuhi ni reduce ile offload yangu. For example, kama niko night shift, siwezi ngoja ifike the following day, then najua wamepile up na maybe hiyo siku tuta receive wengine wengi.
Ati unaenda kuweka nini, dawa?
Eh, naenda kuwafanyia embalming.
Saa ngapi?
Hata saa 7 ya usiku.
Mili ngapi?
For example, kwa tree huwa tunalaza mbili, so they were actually like three bodies. Nikaeka wote dawa na by the time ilikuwa inafika asubuhi walikuwa shakunywa ama walikuwa sha respond yani.
Kurespond ni nini?
Kurespond, for example, tunasemanga these people do talk, but hawataongea na mdomo, wataongea na maybe actions. For example, nikiweka mwili dawa na ikubali, inanionyesha tu amerespond. Juu si mili zote ukubali dawa. Kuna ule utaweka akatai tu, upate mishipa yote imeblock. So kunao wana accept na kunao wana, yani these bodies are different, yani ziko tofauti.
Wanakataa?
There are some who refuse. Kunao wanakatanga dawa, unapata mishipa yake imeblock kila mahali.
Tunamfanya aje?
Hey, sasa you try all the methods. Juu sasa uwezi eka hapo ati inuke, hapana. We can't do that.
Haya, mimi nataka kuuliza maswali ya ndani sasa. Umepata mwili, Mwili hutolewa vitu zote za tumbo ama mwili juu? Kuna wakati niliona mwili ya Chira sometime ikifanyiwa ile kumwagiwa like maji. Kuna clip ilikuwa ina trend, I don't know kama ilikuwa ya Chira, sorry to say, but how do you make sure that tumbo haitafura? You know, I know you know that.
But hii part ya watu kusema tunatoanga parts za mwili.
Exactly, that is where we are coming.
Hiyo me I think no, we don't. Na maybe the only scenario unaweza pata kitu kama hiyo ikihappen ni during a postmortem procedure, of which tunafanyanga na daktari ama pathologist. So pathologist atapasua mwili, atoe the body parts, aziangalie, aziassess. Na for example kama hajapata the real cause of death, wanazichukua wanapeleka to government pathologist waweze ku hizo samples zinapelekwa huko. So time tunafunguanga hiyo mwili ndio tunaangalianga. Na after we are done with postmortem, all the body parts are returned zote ndani. So naonanga tu akisema, "Oh, mtu wetu alikuwa ametolewa matumbo." I think maybe ishai happen, but me in my area I've never experienced such.
How do you make sure that tumbo haina kitu, haifuri?
Tumbo haifuri, there are some things you cannot avoid. For example, uki receive tu mwili lazima uiweke dawa, na these bodies respond differently. Kuna yule utaweka dawa afure kwanza, afure zaidi. Maybe for example kama tumbo yake ilikuwa kubwa itaongezeka, sababu ni reaction ya hiyo dawa. Na kuna yule tu utaweka ikae tu normal, as in ata change but si sana. So unaona zina respond tofauti. Hapo there's nothing much you can do, sababu akifura ni reaction ya dawa, na sasa you can't undo hiyo reaction yote, cause hii dawa ni ya preservation purposes. So you tunamweka tu akiwa hivyo. But mostly kitu nimerealize, watu hufura sana sana kama some body parts ni yule mtu utapata maybe alikuwa na so many diseases akiwa hai. Sijasema ni wote, nasema tu the number of people have realized. Unapata alikuwa maybe na cancer, alikuwa sijui na magonjwa yani mingi. So by the time hii dawa ina react, hii ukishamfanyia embalming anafura. So unaona alikuwa iko hivyo tu, but kuna wengine tu unamweka tu ha change hata, actually ana remain the same. Maybe tu atadarken sababu ya fridge.
Okay. We, haya. Wanasema kwamba kuna wakati mtu hukataa kuingia kwa jeneza, kuna mtu pia hukataa kwenda nyumbani. Sasa tunakuja kwa myth. Is it true? Ushaiona such experience maybe?
Yeah, I've experienced that. Na mimi, this is my actually own opinion. I think hiyo ya mtu kukataa kwenda na gari, I've witnessed that. Na alikataa kabisa. Gari haikuwa na shida, ilikuwa sawa. Mechanic akaitwa kuja angalia gari na gari haikuwa na shida yoyote. Alikataa kabisa. Ilibidi, I won't mention that tribe, but ilibidi those wazees wakuje waongee kitu. And what I realized, walikuwa wameenda kumbury place alikuwa amesema asizikwe. So I think maybe na tradition yao ndio ilikosa, sababu gari ilikataa kabisa kwenda, na the moment alitolewa kwa hiyo gari, gari ilisonga. So we had to change the hearse, akabebwa na hearse ingine, na hapo ndipo ali accept. So hiyo ya kukataa kwenda, ingine iko na ingine naweza sema mimi nime experience na naweza sema it's my own opinion. So I think juu hii watu wanaweza pata backlash mingi sana. Mimi I've realized not all bodies rest in peace. Naona tunasemanga huo rest in peace, rest in perfect peace. Yeah, ikiwa ni mapenzi ya Mungu, yeah, ata rest. But unaonanga hizi cases kama mtu alienda akauliwa. For example, mtu ameuliwa tu out of nowhere hivyo, cause they do happen. Si tunaonanga kwa news daily, mtu jamaa ameuliwa hivyo. Mimi have seen those bodies don't do who has a rest in peace.
Why do you say that?
I would say that because ile process tunafanyanga tukiadmit hiyo mwili na siku ya kudischarge. Normally, unajua normally ni kama tu kawaida yako, unaamka unafanya kila kitu kawaida. For such bodies haikuangi very smooth. Ona vile watu wanasemanga, sijui tuseme pingamizi. Unaona hiyo mwili haiflow vile inafaa kuflow. Si kawaida tu tutakuja uitoe kwa fridge, umfanyie clean, then umfanyie dress, then tuende kwa makeup, then tumweke kwa casket. Yani hiyo process haikui smooth. That's my own opinion and what I've seen.
For such hizo bodies zinakuanga na issues.
Hey.
Eh,
Not all bodies Wengine wanaendanga wakisumbukana.
rest in peace. Exactly. Na ukiona hiyo mikwaruzo, then ufuatilie story ya cause of death ya huyo mtu. Ukisema 1 plus 1 yenyewe unaona kuna there's something not clear. Sana sana hawa watu wa kuuawa, oh, sijui aliekewa, alipoisoniwa, sijui aliuliwa juu ya shamba. Those two stories me have seen them. Huwa hazikui smooth.
Hello. This is very heavy to me, by the way. These are some of the things I'm learning. We, watu wangu pale kwenye comment section, tuzidi tu watu wakuja na comment section. Hii ni njia ya kila mtu, and today our sister anajaribu tu kuweka light, kuweza tuweze tuweke tu vitu light, because Caesar, nimekuwa nikifanya show sana, watu wanasema kwamba people, kuna watu wanakujanga morgue kufanyia mapenzi kwa morgue ndio waweze kugain vitu fulani. Kuna watu wanakuitisha maji ambayo umeosha nayo mfu. You've seen this thing.
I've seen those stories.
Wanasema kwamba pasta atakukujia, wanapenda sana kuharibia mapasta jina. Let me just say, eh? Okay, I'm sorry to say that, but hii leo tunaweka kila kitu wazi. Anasema kwamba alikujia ni pasta fulani, labda ni mganga, labda ni watu wa dark world wanakuja pale morgue, wanasema kwamba nyinyi, ni kitu ambacho kipo sawa, sisemi kwamba ni si maneno yangu, lakini vitu ambavyo viko kwenye mtandao.
Ziko.
Wanasema kwamba kuna watu ambao nyinyi hushirikiana, mnawapea yale maji ambayo umeweza kuosha nayo mtu, sijui inafanywa nini, inaenda kufanywa nini, vitu mingi tu, kasumba mingi behind this. Ni ukweli ama what can you say about that?
Opinion yangu kwa hiyo, nimeona actually hizo story sana sana hizo za dark world na mortuary wakisema kuna hiyo correlation. Kama hiyo sijui maji ya kuosha maiti, ati wanatumianga hiyo maji for rituals, but they have seen them. But mimi in my area na kile nimeona, mimi have not encountered hizo experiences. Na pia kuna hii ingine ati wenye wana work morgue tunakuanga na kama ka connection na the dark world, juu si mtu normal anaweza fanya hizi vitu tunafanya.
By the way.
Hizo nazo hata nakuanga attacked nazo sana sana. There's actually someone who was telling me nafaa kuwa naenda kwa pastor kuombewa nitolewe hiyo mapepo ya ati hizi maiti napatana nazo, sababu si wote ati wako na spirit mzuri. For example, kama mchawi akikufa na ni mtu anajulikana ni mchawi, si obvious nitahandle hii mwili yake normally, kawaida tu, na umpe the best of service hata kama ni mchawi. So anasema ati hizo spirits zake zinaweza nisumbua, but mimi I don't believe in that. But na pia sijaona hiyo mimi in my area of, sijaona hiyo. Nimeona tu by the actually kwa mtandao watu wakisema. Na pia I think watu wanafaa waelewe we actually normal people. Niko tu kama we, ni vile tu niko na courage ya kuhandle huyu mtu amekuacha. Vile huwezi kaa na huyu mtu wenu, mimi niko na hiyo courage ya kumhandle. But I'm 100% normal. Sina hizo vitu watu fikiria ati oh, sijui devil worshipper, oh. Such stories hizo unaonanga.
Hizo ni kasumba. Alright. We. Hey, okay. Haya, wanasema kwamba morgue kuna ya shoka, mtu akikataa ku respond. Kuna wenye wanakataa ku respond, unagonga kichwa ndio arudi line, anakataa kukunjwa mkono. Kuna mwingine sijui shoka, sijui unapas. Is it true? Kuna mtu anaweza kataa kulainishwa? Kuna mtu maybe such things. Do you maybe have such things in at your duty of work?
I've never experienced such. Ndio maana nimekuambia anybody that we receive, either akuje na permit ya hospitali ama OB. Through these two, wameangalia mwili wa access enyewe ameenda. And he's gone, he's gone, he's gone. So tukiletewa mwili hapa, unajua tu ni kabisa ni mtu ameenda. But sija encounter hizo ati upate
Ati mtu amekuja akafufukia morgue.
Mimi sija encounter hizo. But I see people talking about them. Sijui.
What can you say? Ebu weka tu ukweli.
Aki mimi, I think mtu akiwa ashaenda, ashaenda. For real, sababu hata wewe kama binadamu unafaa kuwe na utu. Mtu anaweza kuja hajakufa then ummalizie. Ai, mimi sijui. Ai.
Haya. It's okay. So, Umefanya morgue, let's say one year full.
Eh.
Do we have season yenye watu wanakufa sana na kuna season yenye watu hawakufi sana? Okay, do we have season ambayo una receive mili mingi na kuna season ambayo tutasema tu kweli biashara iko chini?
Kwanza hiyo comment ya biashara iko chini, I get attacked. Kwanza nikipost video, una customer hii mwezi? Ama tukifanya advert tu za job kawaida juu I do post them on my page, mtu ananiuliza, sasa ni customer unatafuta shindwe, as in hizo comments. But generally nasema hii kazi yetu inakuanga unpredictable, sababu kuna time wanakam, kuna time pia sisi tuko na low season, hakuna customer vile watu sema, na kuna time wako, as in, I think inaendanga na seasons, but generally naweza sema kuna kitu ikijirudia mara mingi ni pattern. So obvious utaijua kama pattern. Kuna some months, he, sitakudanganya, kuna some months we receive. And nikisema tukireceive, he, wanakuja tu kukuja, wanakuja tu kukuja.
Graph iko juu.
Na obvious kuna some months ile obviously busy iko chini kawaida, juu tu ni biashara at the end of it all, tusidanganyane.
Ukisema kuna some month wanakuja kukuja, unaweza receive mili kama ngapi?
On a good day, jua nikisema hivyo watu wanasema kama natakanga watu wakufe. On a good day naweza receive kama 8 to 10 bodies.
8 to 10 bodies.
Eh. Na for example mchana, wengine usiku, wengine sana sana usiku. For example, mi naweza sema, sijui kama ni mention the month.
Mention, hey, hapo hapo tunaweka ukweli ikiwa ukweli, hatufichi.
Kuna ile month watu husema Okay, I don't believe in that, but kuna ile month watu husema ati ni ya sacrifice. Obviously tunaonanga tu watu wakisema hii mwezi ni ya sacrifice.
So useme tu ya mwezi wa 12.
Accidents, unaona watu wanakufa. So there's a month, sijui kama I don't know me what was wrong, but naonanga kama ni ka season watoi walikuwa wanaenda kwenda. If I told you, kuna usiku I received kama six bodies za only children under 5 years, na wametoka different places, hosi, different hospitals, wengine home. Five, six bodies. They were all under five actually, 9 months, 2 year, two, yani.
Which month?
In a night. Hiyo mwezi nakwambia tu wanasemanga ni ya sacrifice. Okay, I don't believe in that, cause wote ukiangalia cause of death yao ilikuwa valid. Kuna mwingine choking, sijui pneumonia, reasons ni tofauti, but unapata hiyo mwezi ni kwenda wanaenda. Then kuna kama hii season nyingine time unaona madaktari wakigoma, cause ina happening everywhere. So for example wamegoma, so that means public hospitals hazifanyi kazi. That month people die. Watu wanakufa, sijui kama ni vile wanakuanga maybe wakitegemea the services za Serikali.
doctors.
People go.
Daktari ni wa muhimu. Daktari amewekwa hapo sababu ya uhai wa mtu. So unasema this is the season wakigoma, mnajuanga, hey, graph inaenda kusoma juu.
Automatically. Hiyo time unajua tu, yani una receive tu kureceive mpaka unakuwa overwhelmed, yani on a busy day.
Okay, which kind of bodies do you receive? Naweza sema kind of body ama niseme age, ah?
Age.
Sana sana ambazo in your work niko sure kwamba saizi umejua kiwango fulani cha miaka fulani ndio watu wengi sana hukuja morgue. Tuambie ni watu aina like 20 years, 30 years, 40 years hivyo, na pia vifo vya aina gani ambavyo umekuwa ukivipokea sana kwenye kazi yako?
I think nikiangalia my area of work na the past, hii miaka nimekuwa hapa, the good thing naweza kusema na kwetu ama the positive thing, they are old people. Unaona tu tushosho twa 80s, 90s. Okay, sifurahi ati wamekufa, but at least these people have served their purpose. Si tunasemanga miaka ya mtu ni kama 70, hizo zingine ni bonus. Wanasemanga hivyo. So old age nayo inakuanga hiyo nayo, but mostly ni zile za they celebrate a life well lived. Sasa kama kashosho ka 101, jamani, si unaona hiyo?
Hiyo ni Celebration, hiyo ni celebration.
Then kitu ingine nasema cancer. Cancer inaua watu sana. Cancer, hey, breast cancer, cancer inaua watu sana sana sana.
Then kitu kingine naweza sema, kuna hizi natural tu kama accident, unaona ni kitu huwezi avoid, unaona ime happen tu. Then kuna pia mwezi inakuanga kama ya suicide, sijui tuseme tu ni season, and it affects mostly men by the so ndio unaonanga hata watu wanafanyanga mental awareness, I think they should keep on doing, sababu there's a time unapata tu mtu amejinyonga, mzee wa 50 years old amejinyonga. Sasa unapata kama hiyo mwezi kuna hizo cases at least kama nne, 4 to 5 suicide, either through kujitoa ama ametolewa, but ziko.
Hello.
So
He? Unasema depression ni mingi huku nje.
And it's actually most ina affect wanaume sana sana, na si tuachane hata na our from the young generation, sana sana from 30 to 50. I don't know what's wrong, but it's actually affecting them. Tunapata mzee 50 years old amejenga boma yake, ako na watoto anasomesha, but ameamua kumaliza maisha yake. And you know inakuanga so sad sababu familia inabaki na maswali, si angetuambia, si angeongea, you see such kind of Wanakuanga na a lot of questions, but sasa there's no one to answer them. Mwenye angejibu ashaenda.
On that, ukiangalia graph yako, watu manzee watu wanatuacha sana ni female or male?
I would say male. Sana sana male. Wanaume wanaenda kuliko wanawake. Something else I've forgotten. Kwa tukikuja kwanza the female side, another cause of death yenye naona na wao ni abortion. I don't know kama nani hao watoto tu wadogo. Naona these after high school to college, ako ka gap katikati. Sijui ameenda akatoa mimba, alafu sasa maybe hata hajafanya the right way. Unaona msichana wa 20 years amekufa. All why alikuwa anatoa mimba. You see? So ako ka age between high school to college ama to university, hapo katikati.
Oh yeah.
Ama anapata ako na mimba, anakunywa dawa, anajimaliza.
Hey, umekuwa receive such cases also?
So, several cases of them, several of them. So I think there are some things that need to be checked.
So ni ukweli kwamba wanaume tuna wanasonga kusonga
Wanaume sana. Hata ukiangalia the old age, in as much as tunasema wote wanaenda, graph ya wanaume iko juu kuliko ya wanawake.
maybe Hata the old age.
Zimeachana kiasi. Exactly. Zimeachana. Wanaume wanaenda sana. I don't know if it's happening in other places, but mimi nikiangalia ama nikiangalia nini ya huku.
Let's say like this week, huh? This is today we are doing on the Saturday, okay?
It's Saturday.
This week from Monday, I know maybe you can remember.
Yeah.
How many bodies have you received?
Ni mingi. I would say from Monday, let's say, na leo ni Saturday. I think 20 to 20 something hapo.
20 to 20 something. Na ukiangalia 20 to 20 something, wanaume ni kama wangapi na wanawake ni kama wangapi? Just a gauge.
Wanawake ni very few. I think maybe in every five men wanawake ni kama wawili tu. So wanaume wako juu.
Hapa sasa inanishinda, what can we do? Is it that it is it's global?
I don't know if they are not speaking out.
Is it global ama ni kitu ambayo wanaume hawaongei? There's something, there's something. And ukiangalia sana, hata wacha tuache na old.
There's something.
Niko sure kuna watu 40, 50, 60, there's something.
There's something.
Wanaume hawaongei. What can you tell men? I know men are passing through depression. What, just open up. What can you tell them? You are a lady. What can you tell them?
I would say if people knew after umejiua ama after everything that happens after death, the ones you leave behind, if you knew how they are affected, you'd still live and fight for more days. Sababu it's really hard. Sasa for example, kama huyo mama ameachwa watoto, it's really hard. So I feel men should learn to open up more. Unaona sisi wanawake hatunanga stress sababu nitakuwa na depression sahi, niongee niongee nitoke and I'll be good. But wanaume wananyamaza, thoughts zinakuwa mingi, depression ina take over, You don't seek help. That's why mimi naweza sema these people who do mental sensitization program za wanaume, I think they should be more. Sana sana kwanza hii region inaweza zinafaa zikuwe mingi sana sana. I think that will maybe help kuliko wao kunyamaza tu wanaenda kuenda.
Okay. Another question is watu husema kwamba morgue kuna mapepo, morgue nini. What can you assure people? Like, si morgue ni sema tuseme kama cemetery.
Exactly.
What can you say about that?
I would say morgue hakuna mapepo. I think hizo tu ni zile stereotypes watu wako nazo. There is nothing like that. A dead person is a dead person. Hakuna kitu kama, you have no relationship with the dead. Ni eti sasa mimi as a mortician, I'm there to ease that journey for the ones who are wale wameachwa. So hiyo mambo ya mapepo at all, there's nothing like that. Ni kazi tu just like any other. Kama vile tu mtu anakuanga hosi, it's normal, imagine. Ni vile maybe people lack that courage ya kuwa in the same room na watu wamekufa. But a dead man is a silent man. So there's nothing actually.
I think people, you're getting it. I think this story neza taka tena tukualike on pod. I want to see the kind of comments that will come. I want to see some of the questions. People just ask a lot of questions and we will make sure that tuna bring back our sister aweze kutuelezea vitu mingi sana. So let's now go to your job now. Wacha tuongelelee job yako. This is your job. Nataka ueleze watu wewe nataka at the same time we are not marketing you, but hey, inanishinda kuputa. It's this. Mtu amefiwa na mtu wao. Hapa tuko Meru. Mtu amekufiwa na mtu wao na anataka you uweze kuwekea vizuri mtu wao. Hebu tuambie process, wewe ukireceive mwili unafanyangaje? Nataka utupee process, from receiving, eh?
Process,
Ku preserve mpaka the last minute unawambia kwa heri. How do you go about it?
So in a scenario tumereceive mwili, kunao jiletea na kunao they call maybe for our hearse services, for example. So mtu akituletea mwili, we receive the body. First of all, we do the undressing. Si amekuja maybe amevalishwa nguo, we undress the body. So tukiundress the body, anabaki vile tu the Bible says, utarudi vile tu ulikuja, unabaki tu uchi.
Watu wajue, watu wajue, this is not a joke, huh?
It's something real. Hakuna mtu preserve na nguo zake. We undress the whole body. So then tuna head up kwa ofisi, we do the registration ama admission. Hapo ndio tunachukuanga details za his name, sex, nationality, cause of death. So hapo kwa cause of death lazima tuulize. For example, kama it's a natural death, for example kama ugonjwa, hiyo nani ni wish ya Mungu, there's nothing we can do. But kuna zile unaonanga familia wako na hawaamini. For example, kama mtu wao aliuliwa ama accident because of insurance issues, there are some people who opt to do a postmortem procedure. So tunaendanga na vile familia inasema. If they wish to do one, then we conduct one, tunawapea results. But if it's a natural death, tunaendelea tu nayo. So after admission procedure, we actually do counseling services, because hiyo moment inakuanga moment of confusion, shock, umeshtuka, trauma, uja absorb hiyo, unaona hiyo nini yote ati mtu wako amekuacha. So we have grief specialized counselors tunakuanga na hapa Cool Breeze, so they help you navigate, sababu hii ni kama sasa journey ingine umeanza. They help you navigate, they help you to accept. Na sasa tunasemanga acceptance is healing. So hapo napo tunaanza another journey. So after that tunaendanga tunafanya body tagging. So unasikianga, "Oh, mwili yetu iliconfusika," hizo. So to avoid such issues, tunaendanga na the family, tunafanya body tagging. So tunamvalishanga kama tag kwa mkono kama kwa hosi, then the family wana witness ni yeye. So after that the family is free to leave. So tukibaki, we clean the body, tunafanya embalming. Embalming ni hiyo process sasa ya kuweka mwili dawa for preservation purposes. So after embalming tunamweka kwa fridge. So until sasa ile siku wanakujanga wanasema they want, wanataka sasa kumpumzisha.
So on such a day wanakuja, we do something called clearance. Juu sasa pia ni mambo inaingiliana na serikali, so we have to offer them burial permit ama wanakuja nayo tuna release nayo ndio waweze kupata death certificate. So wanatuleteanga nguo, we dress. After we actually clean first before we dress. So after dressing we do makeup. Actually it's my area of specialization.
Makeup.
Ni part napenda sana.
Nimefanya show mahali nikasikia makeup. Kuna mtu anasema tu anataka kufanya makeup.
That's my area of specialization. As in, mi napenda tu ukiniuliza my favorite part in the morgue ni hiyo part ya makeup. Always, hata niamshe saa 7 nitafanya. Niamshe usiku nitafanya. Proudly. I think juu reason tunafanyanga makeup, it's not to exaggerate vile huyu mtu alikuwa anakaa. Number one, obvious ukiwa kwa fridge utadarken kiasi. And you can imagine mtu kama ulikuwa a bit light then umedarken, ile shock inaachianga familia. Hey, ni aje amekuwa mweusi, ni aje amechange, such issues. So hii makeup inakuanga tu ya kuweka kale ka glow. But then pia unapata there's somebody who loved makeup throughout their life. So mbona usimpake makeup aende akiwa smart?
Ngoja nikukatishe. Mtu amekuja mapua haiko hii side moja. I'm sure you receive such.
Yeah.
Umekuja mtu amekatwa, maybe ako na dent kubwa sana kwa uso. How do you do about that?
Okay, we do reconstruction. For example, kama accident, mtu amekuja ametemwa hivi. And the final day lazima upe familia ile, tuseme lazima uwasaidie kuweza kuabsorb. Na unaweza imagine wakiona part kama amekatwa hivi ama shingo imekatwa kiasi, ile shock itabaki kwa mind yao. Sababu tunasemanga the last picture they see of this person ni ile siku wamemview. So personally mi napenda wakiview ile image inasaidianga kuease vile wana feel. So for example kama hana sikio, okay, kuna zile zenye hatuwezi, kama amekatika mkono hakuwa nayo, hatuwezi kutengenezea mkono ingine, but there's something we can try reconstruct it. Tunashikanisha then na hide na makeup vizuri, hata huwezi notice.
Ya uso, ya uso.
Ya uso, eh.
Unaweka makeup.
You still unafunga vizuri then you apply makeup vizuri. Tuko na two different tu vitu twingi twingi tu unaweza fanya fanya hapo
mpaka mwili irudi venye inatakikana.
Hata ukimwangalia huwa huwezi amini ni yeye.
Una feelingi dhidhi wakati unatoboa unafunga maybe mdomo like because mtu akikufa mdomo itakosa ile stability. Do you feel like ile shindano wakati una stitch, do you sometimes feel kaishish?
I think when I was starting ndio nilikuwa na feel hivyo.
Sahi?
Ah, sahi hapana.
Piga twende.
Sahi hapana, but nikianza ndio nilikuwa na feel hey, hii sinakaa kama unaweza ua mtu. Unaona vile watu wanakwambianga? Then hiyo kitu inakuingia, but sahi hapana, because I know you are working na mtu ashaenda.
Mi kuna swali inanisumbua, nasikia niulize, nasikia niache, sijui watu watanijudge.
Ulize.
I don't know, will they judge me? Niulize.
Eh.
Watu wangu, aki msini judge. People, I love you watu wangu. Please, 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 please don't judge me. Wanaume.
Uliza.
Wanasemanga mtu anaweza kuwa amechomwa huko nje. Just example. Wanasema engine haizimi, engine iko kwa hewa.
Hata napatanga hizo comments sana sana.
Engine unaikwamua.
Mi naweza sema hiyo process ya kuweka dawa, si dawa itaflow kwa kila body part obvious. Obvious ukiweka dawa ita flow. Sasa sijui tuseme ni pressure ama tuseme ni nini. Ikifika hiyo part, obvious dawa ita react normally tu. So ndio unaonanga watu wakisema hiyo part huwa haizimi. But I think ni hiyo moment tu ya dawa. So it's a bit
Na kweli inakuanga hivyo.
Imagine, yeah, but ina depending na bodies. Ndio maana nimekuambia bodies are different. But kuna utaweka dawa yenyewe and there's nothing you can do, itakaa tu hivyo.
Hey, utaweka hivyo kwa jeneza?
Sasa utafanya aje? Kwani uta.
But uzuri ukifanya dressing, zile nguo ameletewa, so uta dress tu kama ako na boxer, kama ako na trouser, ako na belt, unafunga.
No wonder mnafunguanga hapo kwa kioo mbele, huku nyuma mtu hawezi fungua.
Ah, ukitaka full viewing unaweza. Kuna some cultures lazima wafanye full viewing.
Kama mimi mahali nimetoka, I'm sorry to say, sitasema culture yangu lakini watu wanajua. But I remember when my mom, usiku kwanza, kuna mtu anakuja kuconfirm. That is culture. People don't judge me, but watu wangu wa Luhya, najua hii mnaelewa. They do confirm mtu wao. And then wanaita, hii ni story for another day, but wanaitanga firstborn.
Oh, firstborn.
Akam asaidie kuconfirm. So watamfungua, wamtoe ile shuka, waconfirm parts zake zote Zipo.
Oh, ziko.
It's something that is happened for us.
I've actually witnessed that.
You've witnessed.
But si sana, ni kuna ka group eh?
Kuna ka group, Lakini hii inafanyika Western, hii jua tu hivyo. Mimi ni Mluhya na mimi mwenyewe nimeona na mamangu mzazi. So in fact I was like, yo, mnaniita saa 6 ya usiku kudu
ufanye confirmation.
But all in all, hiyo iko. Kuna swali ambalo niliona kwa comment section mahali. Mtu huzikwa na chuma. Kuna watu ambao like mi mamangu kabla akufe alikuwa na chuma, lakini sikutaka kuconfirm hiyo, but nataka tuhakikishie kwamba mtu akikufa alikuwa amevunjika mguu, akaekwa chuma, ama spine akaekwa chuma, yeye huenda na ile chuma ama ile chuma hutolewa, na ikitolewa, je, inapelekwa wapi?
So kuna culture nimeona, in case akuwe na chuma lazima wamtoe, sababu unaona kama sisi morticians kazi yetu si kutoa chuma, kazi yetu ni preservation na hiyo yote. So wanaitanga daktari, daktari anakuja anaitoa, na akitoa inapewa familia, but unless familia wakuambia just dispose it. But kuna hawezi zikwa na chuma, wanatoa hata kama ni spinal cord, mguu, mkono, wanatoa, wanatoa, unabaki unafanya stitching vizuri, unaficha hapo.
For your profession, is it ni sawa akizikwa na chuma, ni sawa akitolewa?
Okay, I don't see any big deal, but cultures na lazima uheshimu, unaona? Kama culture yao lazima wafanye hivi, sasa mbona ukatae? So I think it's good also to respect hizo cultures, but kuna hao watoi, unaona? Ndio nakwambia si wote, they are different groups. Kuna watu wanasema, "Ah, alikuwa na chuma tu, acha aende nayo," but kunaye hawezi zikwa na hiyo chuma. So I think different cultures, unaenda tu na wao vile wanataka, una flow na wao tu. Na pia hapa kwa cultures, hey, you find people have a lot of different things in them. Kunaye atakuletea kitu akwambie niekee hii azikwe nayo. And some are weird. Ukiangalia kwanza kitu unapewa, kuna zingine hadi una feel
Tufungukie sasa, juu wewe ndio umeleta, sikuwa najua, I didn't know of that. Hebu hatutaji mtu, hatusemi tribe. Kuna vitu ambavyo ushailetewa uwekee mtu kwa jeneza?
Not once, not twice, several times.
Just tell us example.
Okay, they are different. So for example, kuna hii culture. Hii culture they apply something like an oil imetolewa kwa mnyama. Wao wako na meaning yao, siwezi jua meaning yao ni nini. So they place it behind the head. Sasa si amelalishwa hivi kwa mgongo na kwa miguu, and then they apply it behind the palms. Na hiyo lazima wafanye automatically. Haya, kuna wengine, this person has to lay on their left side. Haiwezi zikwa akiwa amekaa hivi, lazima alalishe mkono ya left hivyo. Then kuna wengine, another Cushite group, lazima wavunje mguu. I don't know the meaning, but lazima ati wazee wachache wanakuja hapo na ni wao hufanya hiyo kuvunja.
Na inavunjika?
You have to, so hapo tu unaangalia. Hiyo ni culture. Wewe utaguza, si wewe utavunja, ni wao wanafanya. So wewe unawadressia, wanakuja wanavunja, unawaekea vizuri, wanaenda nayo.
Halo.
So hizi vitu ziko tofauti.
Tuseme hata kama unakaza, kuna zingine unashtuka.
Then there's something I witnessed with another group. For example, a lady amekufa na maybe he or she was dating. Na mwenye alikuwa na date, obvious amebaki, ni msichana amekufa. Lazima huyu msichana azikwe na vitu za huyu jamaa.
Either kama viatu za huyu jamaa. Juu I remember tumemdress, tumeweka kwa coffin, then viatu za mwanaume zimewekwa hapo. So I really don't know the meaning. Sijui because You can't question.
Zimewekwa wapi?
Zimewekwa tu hapo kwa miguu yake.
Kwa jeneza?
Eh, zilikuwa sharpshooter za black, very smart. Zimewekwa hapo.
Na huyu ni dem?
Eh, ni dem. She was maybe in her mid 30s. So sikuelewa meaning ya hiyo kitu ni nini, but unajua sasa you just
We, mambo ni mengi. I didn't know this.
Cultures are different. Kunaye atakuja kuambia nataka aeke picha hapa ndani kwanza before, zingine ni a bit weird, but sababu unajuanga watu they are not in their clear state of mind. Unamuuliza, "Uko sure? Uko sure tufanye hivyo? Uko sure?" "Eh, ni mimi nimesema nifanyie." So zingine you just
Hello. Guys, if you can look at me, ni venye huwezi niona. Damn. Kuna siku familia zishai kuja zikapigania mwili? Because we usually hear of such things. Kuna wengine wamekuja wanataka kukimbia na mwili, kuna wengine wanataka. Do you usually have such?
Hey, several cases. Hey, na hiyo kwanza inanirudisha kwa wanaume. Me, I feel like men in this generation, if you have more than one wife, wacha tu wajuane. Hakuna haja ya drama. There's no need of your body lying in the mortuary for more than one year because of something you could have spoken out na mkubaliane. That's why me, I feel like I advocate kwa hawa watu waandika will mapema. It's necessary and it saves a lot of energy. Sababu you find watu wamepanga siku ya mazishi, wamekuja. Kuna mwenye ako na burial permit, kuna mwingine hana. Mwingine ashaenda akachukua court order. So you can imagine mmeshafanya burial preparations, mmepika, mmeweka tent, then mazishi inakatizwa. You see? Na pia hapo ndio tunaweza rudi pia kwa cultures bado. Unapata jamaa alikuwa ameoa demu na saa maybe hakuwa amepeleka mahari. So unajua cultures ni tofauti. Hii mwili haiwezi zikwa kwake. Then sasa jamaa naye hataki kusikia hivyo, anasema hapana, huyu alikuwa bibi yangu, tumefanya maybe the civil wedding, but sasa familia haijui, inajua the cultural way. So kunakuwa na mvutano, oh, ni firstborn ndio anafaa apewe, oh, ni firstborn wa second wife, as in hizo vitu ziko sana sana, and they really do a lot of draining. Me, I feel they are necessary as a man, ama because it can happen to hata wanawake, it happens. We jipange. Tunapata mama amekufa but alikuwa amejipanga, she was well off, akona plot yake, akona mali yake, then oh, alikuwa na date fulani, alikuwa na date fulani, wote wamekuja na wote wanalilia mwili yake. And remember this mama ako na watoi, but unapata ni wanaume wanapigania mwili. So I think some things, they are just exhausting, they are draining. I think tujipange na tu accept hii mambo ya kuandika will. It saves a lot of things.
Will iandikwe mapema.
Me, I feel we should start embracing that. Juu kama unajua uko na ploti mahali, uko na watoto, uko na mzee, jipange tu. Kama umeachia watoto, just write it, kuliko ukufe then family members wameanza. And on that case I can say, I'll not say it's a tribe, maybe it happens to different nini. Kuna watu wanauana sababu ya mashamba, literally, hata hawafichi, it's open. Leo tumezika, for example, mtu wa hii boma, in the next 2 months huyu ameua kijana wa huyu. Reason being, ukifuatilia aliachiwa shamba, oh, aliachiwa ng'ombe. And you see those two issues, they are there. Me, I don't know what we can do to solve them. Na nikisema kuuana, different methods. Kuna ile watu wanasema uchawi, ama unaenda una hizo vitu unaharibu mtu. Me, I'd say I've seen them, I've witnessed them, they are there. Tusidanganyane, uchawi upo, upo.
Uchawi upo.
Upo, eh. Tusidanganyane tu. Yeah, I believe in God, I believe in the higher universe, but there are some things that happen here.
Yeah, you know,
you can't tell me familia ime lose watu wote wakifuatana, honestly. Yeah, kuna the natural causes of death, kawaida, kuna ugonjwa, old age, hizo ni sawa, but there's some things that look fishy. The father died, the firstborn, the secondborn, the thirdborn, really?
Na ukifuatilia vizuri unakuja kusikia ni shamba, oh, ni mali ya mzee, oh, alikuwa kwa serikali. They are there, tusidanganyane, they are there. So I feel like in a family setup, hey, sijui hapo ni nini, lakini anybody can be a stranger. Once you are dead, people change.
People change.
The minute you leave this life, people change, including family members. I've seen sisters fighting for someone. Hao ni watu wametoka tumbo moja, but they are fighting. So people do change. Watu hubadilika.
We manze, sisi umetuopen vitu mingi ambavyo huku unajua a lot of people didn't know about that, and thank you so much for opening up. Kuna vitu pia watu wameweza kujifunza. Okay. Kuna kitu ambacho niliona juzi Ann Mwangangi akiongelelea, akiwish watu, I think ilikuwa Christmas time, akisema kwamba ukishafika ule mlango wa fridge, kumbuka kwamba hakunanga gender
True.
na hakunanga mkubwa na mdogo.
True.
What can you tell people? Kuna watu unadharau mtu sababu uko na mali, unadharau mtu sababu umepata, unadharau, unafanyia watu vitu as if utakuja kwenda na hivi vitu kwa shimo. Let me say, be that. What can you tell them?
I would say just humble yourself. Life can change in a snap. Hivi tu tumeketi tunaongea, one of us is gone. And it's something beyond us. There's nothing we can do to prevent death. As in tunasemanga kifo haina huruma na inaweza happen anytime. I've seen rich people. Nikisema rich, huyu mtu ako na mali, ako na gari na zote ameziacha. Zote. Mwenye umeachia, hata labda umeachia mtu hata ungesalimia. Unaona vile tunasemanga mwenye uchimba kaburi yako ni mtu huwezi tarajia. Yani life just can change in a second. Just humble yourself. Something else I've seen, kuna forgiveness. I've seen people come cry in the cold room corridors. Mtu analia, "Oh daddy nisamee, oh daddy." Sasa mwenye unaita daddy haezi sikia. Hata ulia hapo the whole day, ulia a whole week, there's nothing you can do. So I think let's learn to forgive each other tukiwa hai. Yani give flowers whenever you are alive. When you are alive. Ukitaka kuniambia kitu niambie sahi. Usingoje nikufe ndio unakuja kuniambia. Usingoje nikufe ndio unaniletea suti na hujai nibuyia suti. Usingoje nikufe ndio unanichangia coffin ama casket ya more than 100,000. It doesn't make sense. Uzikwe na ya 100, uzikwe na ya 20,000, what's the difference? Na zote zinaenda the same place. So I think let's give each other flowers when we are alive. Then tusameane tu, 'cause sasa hata ukikasirika, ukihold grudge, alafu umehold grudge, amekufa, nani amebaki na hiyo mzigo? Personally, sionangi haja ya, unaona hizi petty petty issues that we usually do have, they really don't make sense. I think if anyone spent time in the morgue corridors, you would understand better. They don't make sense. Sababu mtu tu ameamka tu vizuri, unapatanga hata tuki receive bodies, juu anakuanga bado ako dressed. Huyu mtu alikuwa anafungua, ako na funguo za gari, ako na kila kitu. That means anakuonyesha alikuwa ameenda on his normal day kama kawaida, then something happened akakufa. So ni mtu hakuwa ametarajia kifo. Ndio maana tunasema it can happen anytime. So there's no need of holding grudges. Hakuna haja ya kukasirikiana, kupigania shamba, shamba yenye sisi wote tutaacha hapo, ya nini? I don't know, if people embraced that part sana, I think the world would be a better place. 'Cause huku ndani, if you see the people venye wanakuja wanalia, wanalia, they actually faint.
People faint.
It's hard. Amekuja kulia, amekuja kuview, but there's nothing you can do at such times. There's absolutely nothing.
Okay. Mimi, I have this question I want to ask. Huh?
Okay.
Mimi najua watu wa morgue wanalipwa vizuri. Watu wa morgue nasikia mnakula mamilioni ya pesa. Is it true?
Hey.
Ya, tuambie tu kweli, we want to hear because watu wanasema watu wa morgue wako na doo sana. Tuambie tu kweli venye iko, iweke tu venye iko.
Mi naweza sema hii course ya mortuary, it's, tuseme iko under sin.
It's not seen kama zingine tu, to be honest. Si kama madaktari, walimu, and it's actually a very important kwa sababu if you don't do it, somebody else would have done it. Na pia sikatai, hatuwezi kuwa sisi wote walimu, hatuwezi kuwa sisi wote madaktari. Lazima pia sisi wengine tukuwe morticians. So I feel like, hey, hapo kidogo sijui tuseme serikali isaidie, but I think in the future they should embrace, unaona? Vile tunaekeanga daktari maanani, yes, hatukatai daktari ni wa maana, but pia in this field these people do a lot of work behind the scenes to handle decomposed bodies, to handle smelly bodies, na hiyo mwili inakuwa transformed. By the time unakuja kuchukua, unapata your beloved ako in a better position. So I feel like, hey, hapo napo kidogo the Kenyan system imetufail, honestly.
Wewe mwenyewe unaweza sema what you getting now, are you satisfied with it? Maybe, okay, sisemi kwamba nakuchomea mahali, but I'm asking on behalf of others maybe who are listening. Unaweza sema aje?
I believe on behalf of other morticians, we can do better. I think the system can do better, honestly. It's such a crucial moment na inakuanga crucial journey, so I feel like these people should be more seen. Wanafaa waonekane at least kiasi.
So meaning unasema kamshahara kako chini kidogo. Tuseme tu kweli.
Tuongezewe. Yeah.
Muongezewe.
Tuongezewe.
I know.
Because we do a lot of work, honestly. We do a lot of work behind the scenes. Kuna hii tu tunaonyeshanga tu hapa kwa pages zetu, but tukirudi huko behind the scenes, we do really do a lot of work. Sana sana.
So mama, I know we can continue this story hata haiwezi isha. What we will do, nataka tutakatia hapo.
Sawa sawa.
But tunakutaka sana sana, right? Uweze kuweka vitu zingine clear, because for me today nimelearn. Kuna vitu nimelearn. Mi nilikuwa nafikirianga tochi peke yake. Tochi, nasikia tochi, but
Mambo ni mingi.
Mambo ni mingi behind the scenes, eh?
Sana, sana, eh.
Mambo ni mingi behind the scenes, but so anyway, tuko leo Cool Breeze. Nyinyi kama Cool Breeze, wacha niwape soko kidogo. Kama Cool Breeze, kuna mwili ya tajiri na kuna mwili ya maskini. Je, nyinyi, I'm sorry to say, but ikifika kwa God hakunanga maskini na tajiri.
True.
We are all the same, eh? But in real life kuna mtu ambaye alikuwa maybe maskini hakuwa anajiweza, na kuna ule tajiri ambaye alikuwa anajiweza. Nyinyi kama Cool Breeze Funeral Home, do you judge these people wakati munalipisha the same, ama kuna mwenye atalipishwa juu sababu ya kufanyiwa hivi na huyu atalipishwa chini sababu ya kufanyiwa hivi?
Naweza sema ama kama Cool Breeze Funeral Team, the prices zetu, they are very affordable and we are actually very fair. Hatuwezi sema ati sababu huyu anakaa tajiri tutamfanyia hivi na hivi, no. All these procedures tunafanya hapa, we do them fair enough to all groups of people. But pia naweza sema 'cause binadamu hawako the same, we are not the same, people are of different levels. So kuna watu they like a different type of class. So nasemanga kuna mwananchi wa kawaida, kuna mwananchi. So we have two categories of fridge. We have the normal fridge and we have the VIP ama the private.
Bas, hapo ndio nataka. Umeguza, umekuja tu penyewe. Private, VIP, No, kuna ngapi?
AP. Normal, the normal fridge and the VIP.
Wacha tuseme hivyo. Tofauti ni gani?
So the normal fridge, kama tu vile word inasema normal, ni ile tu ya kawaida, tunakuweka tu ndani kawaida. The VIP ama the private one, it's actually pia ni fridge, but the different inakuja kwa matumizi. The VIP uses ammonia. Tukisema ammonia, tukipreserve body ya mtu hapo, the body really changes sababu inatumia ammonia. Hizi zingine tukiweka the normal fridge, obviously ita darken automatically. I think you've also witnessed that. But the VIP, the body doesn't change, it remains the same.
Venye muli receive ni hivyo hivyo.
Exactly, that's how you receive your beloved ama the deceased. Then kuna times tunakuwa the watu ni wengi, tuseme clients ni wengi, so time tuko wengi, obviously they'll have to share. Like the normal fridge tunaweza weka wawili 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 wawili. But kama ukiwa umelipia package ya the VIP, mtu wako anakuwa preserved peke yake. So I think that's what juu kuna wale watu wanakujanga wanasema, "Hapana, mtu wetu tuwekee hivi na hivi." There are people who are so loud about that. So tuko na all categories of people and we serve all categories of people. So that makes the difference kwa fridge too, but the other services we offer them equally.
Here in Cool Breeze. Aki mi maswali sijui kaa itaisha, lakini
Oh, the same tukikuja kwa coffins ama casket.
Yes. What is the difference, by the way?
Tukikuja kwa coffins,
What is the difference between coffin and casket?
coffins and casket. Okay, coffins ni zile tu the normal ones, zile tumezoea. But sasa unaona kama ile nilikuwa nimeweka LED light, that's a casket. Unaona kitu iko na madoido kiasi, unaona? Haiko the same class na hii ingine. It's a bit, kuna zile coffin ziko, casket ziko a bit bigger and they are nicely decorated. And they actually have some words. Unaweza pata zingine zimeandikwa 2 Timothy 4 verse 7, "I have fought a good fight." Kuna atasema umwekee picha yake hapo. Unaona? We can incorporate that. So the normal coffin ni ile tu ya kawaida. You just choose ile size unataka, mali unasikia mfuko wako unafikia ni hapo. But kuna usema I want, nataka ile mbao strong. Mtu anakwambia nataka ile Meru Oak. Sana sana Meru Oak ndio iko na demand huko. And it's more than above 80,000 kupanda.
Sanduku?
From hata kuna ya 150, kuna ya 200. It depends with what you want.
Lakini zote zinaenda chini.
Zote zinaenda chini.
Zinakuliwa na mchanga.
But means ni tofauti. Kuna anaenda na Range Rover, kuna anaenda na okay, that's weird.
That is weird, si ndio?
But that makes the difference.
That makes the difference, true.
But I think me naweza understand all categories of people, sababu you can see kuna mtu akiwa hai, of course kuna this well off people, natural, they are rich people. So on their final day wanasemanga tunataka, for example, tufanyie mom kitu wenye tutaimfanyia tena, because this person hata waitumia pesa zenu tena, so they have to do the best. Unapata mtu amechukua casket ya more than 150,000. Yeah, so it depends with people. Juu wanaona hatatumia hizi pesa tena, so they should give her a decent send off.
Decent send off.
Yeah, so they do that.
So Cool Breeze mnaoffer, do you have ambulance? Do you have hiyo place ya kununua hizo casket ama hizo coffin? Which services, extra services do you offer? Do you have other services maybe? Ama ni fridge peke yake?
Yeah. We have actually other services, for example, like the coffins and the casket. Tuko nazo hapa kwa showroom yetu. We have the hearse. Hatuzitangi ambulance, they are the hearse.
Hello, the hearse.
Hearse. Na sasa kwa hearse kuna different categories.
Hearse, yeah.
Kuna ile the normal box. Unaona ile inakaa kama Nissan? Kuna hizo tuko nazo different colors. Kuna watu wanapenda white, kuna watu wanapenda black.
Black.
Then we have the executive one, the Prado, ile iko na katroli nyuma. Na pia we have the Mercedes one. Actually that's brand new. Imeingia tu juzi juzi.
I think I've seen, nilikuwa mahali nimeiona the Benz.
So hiyo ndio tumeintroduce juzi, and maybe in future tutaendelea kuleta tu vitu vita serve all our customers as they want.
Wow. Kuna mtu anataka tu kukuuliza maswali personally, na kuna mtu anataka maybe pia yeye amepata msiba na ako maybe around here. You can serve up to where here?
We serve actually all different places. We actually do body transfer from Nairobi, Kisumu, Sudan. As in, hatuko limited hadi useme ni hapa tu. Everywhere.
Everywhere. Mahali mtu anataka kuwekewa mwili wake ni hivyo wenyewe wanaamua. Okay, so somebody maybe want to reach out to you. Najua tu watanisumbua namba, so nitawekea namba throughout the show wakutafute.
Sasa,
Wenye wanataka kukuoa sijui watafanya je, wenye wanataka kuku appreciate for the job you're doing. At least mi nasema thank you so much for accepting what you're doing. Me, I'm giving you my flowers na kupea size.
Thank you. Thank you so much.
You're doing amazing thing. Sio kila mtu anaweza fanya kazi ambayo unafanya.
Thank you. True.
Sio kila mtu anaweza handle vitu ambazo una handle and you take them as a normal thing.
Yeah. Yeah.
And mi na appreciate sana kwa wale wote ambao unasaidia. Niko sure una receive families zenye wame break heart, lakini una make sure kwamba unawarudishia moyo wao, unawaambia kwamba huyo ameenda, nyinyi mmebakia, it is this and this.
Yeah. Yeah. Yeah.
I really appreciate. Mi maua yangu nakupea saizi.
Asante.
Continue doing what you're doing and may God give you more years Kuhelp watu wengi.
Thank you.
The same as we Tales Family, the way we're doing, helping more people to wapate information kama hii yenye umetupea.
Thank you. Yes.
Okay?
Thank you so much.
So kuna mtu anaweza niuliza, mbona hukutupea namba huyu demu? Kuna mtu anataka umsaidie mwili ya mtu wao. Asema manze, mi nataka huyu dem manze atuhandolie mtu wetu. Hebu tupee namba ya simu.
Namba ya simu ni 0743 333 241. It's actually so easy.
Rudia tena.
Hiyo ni Safaricom.
Tupee tu zote kama unataka.
0743 333 241. Then another number that I have, 0113 100 714. And maybe kando na hapo mnaweza nipata kwa my TikTok page, najiita Kish Meru Mortician, Facebook and Instagram the same.
The same.
Kish Meru Mortician.
Kish Meru Mortician.
It's the same everywhere.
Watu pigieni Kish simu, mleteni customer.
But then unaona hiyo part ya customer, there's a client I served, so she really loved the way I glammed the grandmother.
Yes.
So aka lose another family member. Do you know this client paid for me niende nimtengenezee?
Oh, you go.
Yeah. But sasa hizo ni private services.
Yeah, private service, yes.
Yeah. Yeah.
You go.
Yeah. Kuna tu ana requesting anasema mi nataka tu niwe utamhandle. But sasa unajua the funeral homes are a bit different, but there are some which are adjustable.
He?
Hata hapa unapatanga mtu anasema ni sisi tutadress mtu wetu. You allow them.
Nataka Kish ni cheze na mtu wangu.
Kuna usema hivyo.
Wow. Wow.
So I actually do that and I serve passionately.
Okay. Passionately.
Yeah.
Umesema namba ya simu ya Saf ni?
0743 333 241.
Majina ni?
Faith Mukiri Kimathi.
Faith Mukiri Kimathi.
Kiri Kimathi.
So my guys, amekuwa Faith, mi napenda kumwita kama Kish. As we finishing the video, kuna clips ambazo mtakuwa mkiona zikipita. Hizo clips, that is what she does, and you just pay attention. Kama uko na roho ya kuwatch, watch. All in all, Kish, we love you and we appreciate you. Thank you for welcoming us here in Breeze.
Thank you so much. Karibuni sana.
Enyewe ni Breeze, ni Breeze kuna yani Breeze.
It's a beautiful place.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Hey guys, wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Leo hii kwenye stori yake dada yetu Kish, nimelearn vitu mingi, vitu zenye sikuwa najua. And hii inatuonyesha tu kwamba we need to be humble. Kuna kitu ambayo Kish ameweza kunifunza kwamba we need to be humble. Hii life haichagui tajiri, maskini, mbele ya Mungu sisi wote ni we are the same, si ni kitu moja. Okay guys? So story yake Kish ameweza kunifungukia vitu zenye sikuwa najua, haswa ikikam in terms of culture. We I've had things zenye sijaisikia. Alafu kuna vitu zingine zenye watu mlikuwa mnasemanga huko nje, sijui watu wanafanya nini, watu leo Kish ameweza kuweka hizo vitu wazi na amewaambia kuna vitu ambavyo watu wanachukuanga, like watu kukunywa bangi, sijui mtu anafanyangaje, mtu anaamka akiwa morgue. I'm sure today you've learned, and let's try to impress the new trend, the new life you're having, because every time things are changing. Amesema kwamba tuanze kujipanga mapema, haswa point ambayo pia nimejifunza ni point mambo na will. Watu wajipange mapema, watu wajipange. Hatusemi kwamba tunaenda kukufa, lakini vizuri ujipange mapema na familia yako na watoto wako, ujipange mapema. Behind the scene, Kish ameniambia something that alishaipigwa kofi na mtu because ali receive mwili ikawa imeandikwa hivi, na kumbe mwingine naye akakuja, mbona umeandika hii mwili hivi? So watu wajipange mapema. As usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. Kish is very young na yeye amejaribu ame accept job yake. So ameweza kutupea nambari yake ya simu, nambari iko hapa. Amesema anafanya mpaka niseme door to door service ama niseme hospital to hospital service.
Tuseme private funeral services.
Private funeral services.
Funeral. Yeah.
So nambari yake iko hapa, and for your information, Kish ana date na amesonga songa, hata kama hajakaa sana. Anasema kwamba ilimtake time sana kuweza kupata mtu because a lot of people walikuwa wanamreject. Mtu akisikia anafanya morgue, mtu anajitoa, mtu anajitoa. But currently maybe in her new relationship, maybe God ata Atampea nguvu, ataweza kusimama na aende far. I wish you all the best, sis, okay?
Thank you.
Yeah, may God be on your side, okay?
Thank you.
It's hard.
Yeah.
Chenye unafanya si rahisi.
Kweli.
So guys, asanteni sana, imekuwa so amazing na appreciate tu sana. As usual nasema kwa show zetu, this year I want to introduce a TVET institution whereby I want tukuwe na one of the best school whereby wasichana wadogo ambao maybe hawajaweza kusoma kuweza kufikia viwango fulani. On our story we want to introduce an institution whereby tutakuwa tukichukua mambo na beauty. We want to have one of the best schools. So kama unajua uko pale nje and you want to join us, this is the correct moment you can do that and we will appreciate. So nambari yangu ya simu iko hapa. For any information you can drop me on WhatsApp, unaweza ni chat ama kwa text unaweza ni chat and tunaweza piga call pia, itakuwa fiti. So lakini for Kish, kama unajua umependa job yake yenye anafanya, unaweza mu appreciate. This is her number. Unaweza muuliza maswali zingine zenye hajauliza. Alafu question yenye mimi nitawauliza ya mwisho ni, mnataka Kish akuje? Kuna vitu ambavyo mnataka pia tumlete kwa show atuelezee, because tunataka tutoe hii kasumba yote, tunataka tutoe hizi myth, vitu zenye watu wana believe. Let's try to take hivi vitu kama zikuwe vitu za kawaida, okay? Kwanza saizi generation yenye iko saizi, tunataka tutake hizi vitu kama za kawaida. So mnataka Kish akuje tena ama asikuje? So nambari yake ya simu nimeiweka hapa na yangu pia nimeiweka, unaweza mDM, unaweza nitafuta. Alafu pia kama uko around Meru na mmeweza kupoteza mtu wenu, nawakaribisha hapa ndani ya Cool Breeze Funeral Home. Yaani nakwambia hii place, hizo pictures zenye unaona zinapita, huwezi jua this is a morgue. But at the end of the day, it's a morgue. Na ni nyumbani ambapo maisha inaanza, maisha ile ya side ingine. So asanteni sana guys kunisikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Tupe tu Kish maua yake mapema. Kama angali tu, tumpe maua yake, tumappreciate, itakuwa fiti. So watu wangu, nataka kuanza safari ya kurudi Nairobi. Imekuwa so amazing. Asanteni sana. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment. Alafu show kama hii ya Kish una share iwafikie watu wengi na itakuwa fiti sana. Si tukutane kwenye next episode. All the way from Meru County, Cool Breeze Funeral Homes. Kwa heri.